iFood Fitness.
Habari, mnayotuona hapa ni kamati tendaji ya chama cha makocha wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania kinachofahamika kama Tanzania Professional Boxing Trainers Association. Aliyekulia kwangu ni mwenyekiti wa chama Jafari Juma Ndame, lakini ninayezungumza hapa ni kaimu katibu Bwana Juma Saleh Mbogo, na kushoto kwangu yupo mjumbe wa kamati tendaji Bwana Mohamed Saidi Mkura ama Kash. Nipo hapa kutoa taarifa ambayo tunapenda kama kamati ama kama viongozi wa chama iwafikie wadau wanachama wetu, kwa maana nikimaanisha makocha wa chama cha kulipwa, cha makocha wa ngumi za kulipwa ambao ni wanachama ama hata wale ambao si wanachama au hawajakuwa wanachama kwa Dar es Salaam, mikoani na Tanzania kwa ujumla. Ifahamike siku ya tarehe 22 mwezi wa pili 2026 chama kilifanya mkutano mkuu wa wanachama katika kumbi za Nefaland Hotel, na kwenye mkutano huo kulikuwa na maazimio tofauti tofauti. Sasa sipo hapa kuyaelezea yote au ajenda zilikuwa nini, lakini nipo hapa kuwahabarisha makocha wa ngumi za kulipwa Tanzania nini maazimio yetu yalikuwa na tunayo na ambao tumeyakusanya kutoka kwa wanachama na sisi kama kamati tendaji, ili yawafikie makocha na wao waende wayapokee na kuyafanyia kazi kuanzia hivi sasa. Nikilifanya la kwanza ni kwa kipindi hiki cha nafasi yangu ya kukaimu nikiwa katibu wa chama hiki, tuna siku 90 kuelekea uchaguzi mkuu wa chama cha makocha. Kwanza kabisa ni kuwatangazia wanachama na hata wale ambao bado hawajakuwa rasmi wanachama, lakini pia tunategemea kutokea hapa watakuwa wanachama rasmi. Tuna zoezi la utoaji wa kadi za wanachama ambao zoezi hili rasmi litaanza kuanzia Machi 2, yani mwezi wa tatu tarehe 2, na kadi hizo za wanachama zitatolewa kwa gharama ya shilingi 12,000. Kwa hivyo kila mwanachama ambaye ameshasajiliwa na hata yule ambaye yuko tayari au naye anataka kusajiliwa na chama, sio tu anataka, ndivyo chama kinavyomuelekeza, lazima awe mwanachama wa chama cha makocha ngumi za kulipwa ili atambulike kwamba huyu ni kocha wa professional boxing. Kwa hivyo wanachama mjiandae kuzipokea kadi hizo, na hizo kadi tulizionyesha mfano kwenye kupitia mkutano mkuu wa juzi, tulitoa kama mfano, na kwa bahati nzuri tunashukuru wanachama walizipitisha kadi hizo. Kwa hiyo kadi hizo zinatarajiwa kutoka rasmi kuanzia tarehe 2 mwezi wa 3 2026. Na kadi hizi umuhimu wake kwanza zitakutambulisha wewe kama kocha, lakini vile vile ndio kadi zitakazokuruhusu wewe kuingia kwenye vikao mbalimbali vya chama na hata kuelekea uchaguzi mkuu na masuala mengine yote ya kiboxing ukiwa kama kocha kwa nafasi yako. Na pia uzito wa kadi hiyo utakutambulisha wewe au utakurahisishia wewe kupata leseni ya kamisheni na hata baadhi ya vitu ambavyo utavihitaji kamisheni kufanyie kama kocha kwa ajili ya jimu yako au kwa maslahi yako, basi kadi hii itakutambulisha wewe. Kwa hivyo rasmi niwatangazie hilo. Lakini pili, katika mipango kazi yetu na maazimio ni tunawataarifu tu sasa hivi tulikuwa na kikao jana na kamisheni tukiwa na katibu pale pamoja na makamu. Utaratibu umebadilika na yote katika kuboresha tu taratibu za mchezo huu, watu tuwe kwenye sheria zaidi, taratibu zifuatwe, kanuni pia zizingatiwe. Sasa hivi kupata leseni ya TPBRC, hapa nazungumzia kwa upande wa makocha, basi ni lazima sharti uwe mwanachama wa chama cha makocha, uwe registered, hapo ndipo lakini pia vile vile sio tu kuwa mwanachama, bali ni lazima uwe na gym, na gym yako lazima itambuliwe na chama, commission wataitambua na baraza kwa ujumla. Kwa hiyo ili upate leseni lazima upitie kwanza kwenye chama cha makocha, uwe registered, then hapo sasa unapoenda kufanya maombi yako kwenye mfumo ambao umerahisishwa na kamisheni kupitia online kiganjani, unaweza kufanya au kwa kuwafikia wenyewe wahudumu wa kamisheni kukusajili kama kocha, utachukua nafasi yake. Lakini vigezo ni lazima uwe na barua kutoka kwenye chama, lakini pia uwe na fomu ya wanachama chama cha makocha. Ndipo sasa hapo ukiambatanisha na vigezo vingine ambavyo kamisheni watakuelekeza au vimeelekezwa, Rasmi utapatiwa leseni, na hiyo leseni ni muhimu sana kwa wewe kocha, kwa sababu huko mbele tuna kozi za makocha, lakini pia tuna safari za makocha ambao wanataka kwenda nje na mabondia wao. Kwa hiyo ukiachana na passport ya kusafiria, kigezo kingine ni wewe kuwa na leseni ya TPBRC itakayokutambulisha wewe na kuwa na kadi ya wanachama chama cha makocha. Hilo ni moja ya mpango kazi na ni azimio namba 2. Namba 3 ni kwamba makocha kuwa na mikataba. Makocha sasa hivi tunawataka makocha wote nikiwemo na mimi, maana mimi nje na nafasi yangu ya ukatibu, lakini mimi ni kocha. Kwa hiyo makocha wote nawasisitiza na tunasisitiza zaidi, kila kocha awe na mkataba wa umiliki na bondia wake, na mkataba uwepo wa bondia kwa kocha, na kocha awe na mkataba na bondia wake. Kwa nini hivi? Ni kama tumechelewa kulifanya hili zoezi. Tulitamani tokea huko awali tuwe nayo, lakini dunia inabadilika, mchezo unazidi kukua. Sasa tunaona ipo haja na ipo umuhimu wa kila bondia na kocha wawe na mikataba kwa sababu ya kuzuia changamoto kubwa au tatizo liliopo sasa hivi, au pengine limeanza muda mrefu, la watu kuchukuliana mabondia. Nitumie lugha nyingine sio rasmi, lakini kuibiana mabondia. Tumekuta kesi nyingi sana zinatujia sisi kama uongozi, lakini tumekuta kesi hizo commission na hata kwenye vyombo vya habari na katika mazingira mengine ya majukwaa ya boxing, makocha wakilalamika kuchukuliana mabondia. Kwa hivyo sasa ili kulizuia hili na kulidhibiti hili, tunawataka makocha muwe na mikataba na mabondia wenu. Mtengeneze mikataba, na sisi kama chama tutaandaa mikataba, mfano mikataba tutawapa. Then mikataba hiyo pia iwe na mwanasheria. Then mikataba hiyo ikishafanyika, tutakuja sisi tutaipitia na pia tutaiwasilisha commission. Sasa hapo hata ikitokea kocha ana malalamiko kachukuliwa bondia yake na kocha fulani, basi anapo pa kuanzia na kuzipata haki zake zote za msingi. Kwa hiyo nawasisitiza kuanzia hivi sasa, kocha unaonisikiliza hapa, simaanishi kocha ambaye amesajiliwa, hata kama hujasajiliwa, as long as wewe ni kocha wa professional boxing, basi unapaswa uwe na mkataba na mabondia yako. Na mabondia muheshimu swala la mikataba, kwa sababu hawa makocha wanavuja jasho sana. Wengine makocha wanawalea mabondia kuanzia wakiwa watoto, wanakabidhiwa na wazazi wao majumbani, wamewachukua wakiwa darasa la kwanza, form kadhaa, ama katika umri fulani, na wakiona kwamba wana vipaji wanawalea. Wapo makocha ambao wanawalea na wakuwahudumia maisha yao ya kawaida kila siku wa mabondia. Inafika mahali bondia ana rise, anakuwa maarufu, anakuwa mkubwa, anaanza kupata mafanikio kwenye sanaa yake ya boxing. Mwisho wa siku ile kocha anawekwa pembeni, na mwisho wa siku hilo jasho zuri lenye harufu ya perfume ya mafanikio ya boxing anakula kocha mwingine au anakula management nyingine. Hii si sawa kibusara, na nafikiri huu ndio muda sasa wa kila kocha kula jasho la mtoto wake. Kwa hiyo kutokea hapa nawasisitiza mkataba baina ya kocha na mabondia ili lizingatiwe, na kuna taratibu na sheria kali ambazo zimewekwa na chama, lakini pia na kamisheni na baraza pia wamelipokea hili ili kupunguza malalamiko haya na ikiwezekana yafe kabisa. Hii ni professional boxing, kila mtu anahitaji kupata mafanikio kwa kile alichokipanda. Ukiondoa hilo, makocha kusafiri mabondia wao, nadhani hii pia nao ni moja ya sehemu ya kero au malalamiko au mahitaji ya makocha tukifanya nao vikao vyetu mara kwa mara, lakini hata kwenye kupitia mkutano mkuu wa juzi, wanataka sana kusafiri na mabondia wao. Wamechoshwa kuona mabondia wao wakati mwingine wanapoteza mapambano sio ya kupoteza, wakati mwingine kutelekezwa, na wakati mwingine vile vile kulipwa kiasi ambacho hawastahili kulipwa, au kiliwekwa kiasi maalum lakini hawapokei kile ambacho kilikusudiwa. Na umekuwa kuna mgogoro na minong'ono mingi sana dhidi ya makocha na baadhi ya, tuseme si kwa maana mbaya, matchmaker na mawakala juu ya mabondia yao. Kwa hiyo makocha nafasi ya kusafiri na mabondia wao hiyo ipo, na kwenye moja ya kanuni za maboresho ya katiba yetu tutakwenda kuliweka. Lakini pia makocha vile vile hamtasafiri tu, tutaangalia pia huo ulazima na umuhimu. Of course umuhimu upo, kama wenzetu wanatoka na mabondia nje wanakuja hapa na benchi lake la ufundi, kuna kocha, kuna manager na vitu kama hivyo, na sisi tunapenda iwe hivyo ili mradi, maana kocha ndo anamjua udhaifu wa bondia na ubora wake, wafanye nini ili kulitangaza taifa international level kwa kuzalisha mabondia wazuri Kutoka Tanzania, lakini pia kusimamia maslahi ya bondia, haki zake zote. Lakini pia mwe makocha, ili kusafiri na mabondia lazima kuwe na vigezo. Yaani na pia na nyinyi kwa upande wenu au sisi upande wetu tutimize vile vigezo vya msingi vya kuweza kusafiri na mabondia hao, kama kuwepo na kuwa na passport ya kusafiria, lakini pia uwe mwanachama wa chama cha makocha, uwe na leseni ya TPBRC na jimu yako iwe imetambuliwa na chama cha makocha TPBRC, pia hata kuwa registered na Baraza la Michezo Taifa kwa maana BMT. Kwa hilo nimekuja kuliweka hapa kupitia na UKC TV ili wafikie makocha. Na lingine pia makocha tumeazimia, ni mpango ambao tulikuwa nao na tunao na tunataka uwe endelevu hata kama sisi hatutakuwa madarakani, kwa sababu kuanzisha gym contest ama bonanza ambazo zitasaidia kuibua vipaji, lakini pia kuzalisha makocha wazuri na vile vile kuwatafutia nafasi sasa mabondia ambao wanakosa nafasi ya kucheza ngumi kwenye majukwaa tofauti tofauti. Tunajua kuna hilo wimbi la ukosefu wa mechi kwa mabondia, aidha hawa wachanga wanaochipukia au kuna baadhi wamecheza hapa afu katikati wamepotea, hawapati mapambano. Sasa na unaangalia promotion zetu, tunaweza kuta kwa mwaka kuna mapambano manne tu kitaifa ama matano. Sasa tunaamua kuja na mpango kazi wa gym contest ama bonanza ambazo tutachagua viwanja Dar es Salaam, tutaenda na mikoani pia vile vile kufanya hizo gym contest. Na lengo lake kubwa ni kuzalisha vipaji, kuibua vipaji, lakini vile vile kutoa sasa nafasi, kwa sababu sasa hivi ili bondia aweze kuingia kwenye box reki, imekusudiwa awe amecheza walau amacha na awe na ile certificate au fomu inayomtambulisha kwamba yeye ni mshiriki wa amacha, ama awe amecheza mizunguko isiyozidi 8 mpaka 7, lakini kwa busara commissioner wakaona bondia awe na at least na mechi 3 kwa ushahidi wa video ya mizunguko ya raundi 4 4 ndo aweze kuingia box leg. Sasa hiyo mizunguko anaipata wapi? Inawezekana wakati mwingine promotion au mapromota wanaandaa mechi, wanaona hizi bauti hapana, ngoja nitafute bauti zangu hizi na hizi kwa sababu zitaniletea biashara na wanawashabiki. Sasa sisi kuepusha huo uhaba wa mechi, tunakuja na hizo gym contest ama bonanza zitakazozifanya katika viwanja tofauti tofauti kama Kines, Dar Live na maeneo mengine vile vile, ili sasa hawa mabondia waweze kupata hizo ushahidi au video ambazo zitakazowafanya kesho sasa watu promoter akiona hapa kuna kipaji, hapa kuna bondia, aweze kumchukua bondia huyo na aweze kumpa mechi ambayo moja kwa moja itaingia kwenye box rec. Kwa hiyo hilo mjiandae makocha, lakini pia na mabondia chipukizi ambao mpo kwenye majimu, na hii itasaidia kwa sababu wakati mwingine pia hawa mabondia kutoroka kwenye majimu, uweza akashangaa kwamba kwa Mbogo yuko miaka miwili mitatu anacheza ngumi, anacheza gym contest amacha, lakini anaitaka professional boxing aonekane, apate mafanikio, anakuta hapati hizo mechi. Lakini akienda kwa kocha Kashi anakuta watu wanakwenda, wanasafiri, wanaonekana. Sasa anaamua kukimbia. Wakati mwingine hatuwalaumu moja kwa moja makocha kuiba, lakini pia na mabondia huwa wanatamanishwa na maisha fulani. Hasa kupitia mpango kazi huu naamini utasaidia sana hata wimbi la mabondia pia kuingia matamanio kwa ama huku na huku, kuwe na msimamo. Lingine tumeadhimia na tunataka pia kukiachana na moja ya vyanzo vya mapato vyetu, tutakuwa na mfuko wa dharura wa kuhudumia makocha, mfuko ambao utatusaidia sana kwa sababu tunaona kila siku majanga, watu wanapoteza maisha, lakini pia changamoto za kiafya. Tunao makocha, kwa mfano tunao wazee wetu akina Koba Kimanga, akina Idi Kumbwai, na wengine pia sasa hivi wana hali mbaya sana, wengine wanaugua mwaka wa 4, lakini chama kama chama tunashindwa kuwahudumia moja kwa moja, lakini kwa kuwepo mfuko wa dharura tunaweza tukakizi mahitaji mbalimbali yatakapowafika makocha wetu, wanachama wetu, na hata kama sio wanachama, kwa sababu pia nao ni makocha na ni ndugu zetu na ni familia yetu. Kwa mfuko huu wa dharura tutauitisha na kikao na wanachama mwezi Machi, tutapanga tarehe ili kuyaweka hayo sawa, na tutajua tutachangisha kiasi gani kwa kila mwezi, vitu kama hivyo. Na lingine na watangazie tu kwamba kuanzia mwezi Machi tutatangaza tarehe kupitia hata kikao tutakachokiandaa na makocha, kuwaelekeza sasa rasmi ofisi ya chama cha makocha kitakuwa wapi, ni Dar es Salaam hapa hapa, lakini wilaya gani, sehemu gani. Ni hilo tu ambalo mimi kwa leo ninayo nikiwa kaimu katibu wa chama cha makocha ngumi za kulipwa Tanzania TPBITA. Asanteni. Nimuombe sasa mwenyekiti wangu hapa naye aweze kuzungumza alichokuwa nacho kwa ajili ya makocha na tasnia boxing kwa ujumla.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.